Umeshaenda polisi?
Naam, ndio.
Ushaenda polisi? Ushaenda kuandika maelezo yako?
Hapana.
Na huyu utaenda naye. Na huyu. Nendeni mkaandike maelezo. Sababu hawa wazee wameuza maeneo ambayo sio ya kwao, wameingiza wananchi kwenye matatizo. Sogea mbele hapa. Njoo sogea. Sogea. Huyu ndiye mteja wako. Chukua na huyu.
Kuna watu kama saba. Kuna watu kama saba ambao ni changamoto kubwa sana. Wameuza maeneo ya watu wengi sana. Ndio wanaoongoza kwa kuleta migogoro maeneo haya.
Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi?
Mwenyekiti wa mtaa hajaweza kufika hapa,
Kwa nini?
yupo mjumbe wa serikali ya mtaa.
Mjumbe yuko wapi?
Mjumbe.
Mwenyekiti wako yuko wapi?
Mwenyekiti nilimpigia simu baada ya kupata taarifa majira saa 10, amesema yuko mjini, akasema nikiwa mjini, akasema nikiwa nitafika.
Yuko? Wako watu mnaoishi kwenye hili eneo ambalo lilikuwa shamba la Green Foundation kapimwa viwanja hapa, mpo? Ndio wenyewe mlioko hapa. Mmefikaje kwenye hivyo viwanja? Na nani? Kuna mtu anaitwa Wazawa?
Moja wapo upo kwenye gari pale.
Ah, mmoja hapo kwenye gari. Basi shughuli imeanza vizuri.
Kabla nitoe kingine, Mheshimiwa Waziri, amempigia mwenyekiti wake saa 9:30, nikamuomba simu, naomba niongee na mwenyekiti, akanikataza.
Mnasikia huku?
Nilimuomba simu, hao wote walikuwa pale ninapomuomba simu.
Ushindi wa hapo unapatikana kwa haki. Sawa sawa. Kwa sidhani kwamba wewe unaweza kumtetea mwenyekiti wakati mwenyekiti amepigiwa simu saa 9:30 na kamishna wa ardhi wa mkoa ametaka kuzungumza naye kwenye simu akumpa simu. Angalia saa ngapi ulimpigia.
Kiongozi anapiga mwenyekiti.
Mwenyekiti,
Eh,
habari zako? Habari yako?
njema.
Mimi naitwa Jerry Silaa, waziri wa ardhi.
Salama Mheshimiwa Waziri.
Safi, amekwambia mjumbe wako na kikao hapa kwako leo.
Ameniambia kisa nimejikuta niko mjini.
Mjini wapi?
Sasa na niko kwenye foleni foleni maeneo ya Banana la Pandisha.
Alikwambia saa ngapi?
Aje niambia kuna kikao, ameniambia kuna wageni wamekuja hapo. Kuna watu wamekuja si yaani kwa jinsi alivyokuwa anazungumza ni vitu ambavyo vilikuwa vina uhakika.
Sasa mjumbe wako anakosaje uhakika?
Eh, ndio.
Uko Mbondole uko Banana?
Niko Banana, ni siku mbona niko Banana ndo nakuja huko. Salama mheshimiwa.
Safi. Sasa wewe umeshaenda polisi?
Naam, ndio.
Ushaenda polisi? Ushaenda kuandika maelezo yako?
Hapana.
Na huyu utaenda naye. Na huyu. Nendeni mkaandike maelezo. Sababu hawa wazee wameuza maeneo ambayo sio ya kwao, wameingiza wananchi kwenye matatizo. Kuna mtu amekaa huku miaka 10? Hakuna, wote wageni. Katika ninyi mnaoitikia useme wapo, wewe upo. Wewe unaosema wapo, wewe umekaa miaka 10. Wewe hapo, huyo mnigusie. Wewe umekaa hapa miaka 10. Sasa unaitikia 10 ya nini? Unajua ile polisi ni kubwa, inakuwa pick up Ina nafasi ya watu wengi. Wewe una miaka 8 unasema wapo, wapo nani? Nionyeshe mmoja. Sogea mbele hapa. Njoo sogea. Sogea. Huyu ndiye mteja wako. Chukua na huyu. Ah, nani mwingine sasa kuna watu wa miaka 10 hapa? Vincent, hamna mtoto Vincent hapa?
Vincent Chisano.
Vincent Chisano.
Jamali yuko wapi?
Jamali.
Kuna watu kama saba ambao ni changamoto kubwa sana. Wameuza maeneo ya watu wengi sana. Watu kama saba. Yuko bwana mmoja anaitwa Andanenga, yuko bwana mmoja anaitwa Dikwembe, yuko bwana mmoja anaitwa Juma Mfaume, yuko bwana mmoja anaitwa Vincent Chisano na huyo Jamali. Wameuza ndio wanaoongoza kwa kuleta migogoro maeneo haya. Wameuza, nina orodha watu wengi ambao wana mpaka wengine wana kesi mahakama ya mwanzo
Mnawafahamu hao? Kuna mtu ameuzia maeneo? Haya, mimi naagiza wakamatwe. Nyinyi mtaenda kuandika maelezo. Maana pona yako. Si umenielewa? Ili wewe upate ile nafuu Ili Vincent aweze kudaiwa kila alichokichukua kwako, lazima ukaandike maelezo. Kwa wale wote waliotuhumiwa, akija baadaye gavana hapa atazungumza na wananchi, watatajwa, mchukue hatua ili jambo hili liishe. Lakini narejea tena, haki yako ni haki yako. Kama haki yako kuondoka, maana haki yako ni nini? Kuondoka. Kama haki yako ni kumiliki, haki yako itakuwa ni nini? Lakini shamba la Green Foundation ni shamba ambalo limepimwa, lina viwanja. Kiwanja 87, 88 tuposimama hapa kina mmiliki aitwa Jackson, na viwanja vingine cha Bwana Samuel hapo alishamalizana, mwasaidie mapema wapate hati yao, na wengine watakuwa wamezungumza. Jamani, nawashukuru.